Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nimeona pia na mimi kwenye mitandao ya kijamii haipo. Nafikiri tunajaribu kuangalia tunaelekea katika upande gani. Unajua ile ni platform yake kubwa na angeitumia kwa mambo mengi sana. Kuna Simba Day, kuna siku ya mwananchi inakuja leo, kuna uzinduzi wa kampeni. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunategemea kuona vikitokea sasa katika hizo social media ambazo kiuhalisia kwenye kipindi cha heka heka kama hizi tunaelekea, kuna hii sakata la watu kutaka dabi ya Kariakoo kwenye ngao pia isiwepo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Inawezekana pia ni namna tu ya watu wameamua kutumia njia tofauti tofauti kuanza kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatumika kama silaha za kivita katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Manara sio jambo zuri sana, lakini kwa maadui wa Manara ni jambo zuri na watafurahia wengi wale ambao ni maadui zake, lakini kwa watu ambao wanajua umuhimu wa platform ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu, inahitaji kutafuta namna ya kusaidika ili arudishe nguvu yake, kwa sababu ile ni moja ya silaha yake ya kivita pia, hasa kuelekea katika upande mzima wa kampeni ambazo anataka kuzifanya akiwa kama ameteuliwa na chama tawala pale Kariakoo kusimama katika nafasi ambayo anaigombea pale diwani Kariakoo.
Diwani.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ipi ambayo yeye mwenyewe pia anaweza akafanya kitu. Lakini kwangu mimi sio habari nzuri sana, kwa sababu najaribu kumwangalia yeye kama influencer, najaribu kumwangalia yeye kama Mtanzania, najaribu kumwangalia yeye kama mfanyabiashara, na moja ya source yake ya kibiashara imeenguliwa. Kwa hiyo kwangu mimi haijakaa vizuri sana, na niombe tu Watanzania wengi wanaotumia hizi social media na wale ambao tayari wamepiga hatua kutafuta namna ambavyo wanaweka security katika hizi platform zao, kwa maana ya kuweka ulinzi mpaka mtu aweze kukufikia, iwe ni ngumu kidogo. Na haya mambo yanawezekana. Unajua utasikia tu, sio story kubwa sana kwa wenzetu huko Ulaya, lakini kwetu sisi ni story kubwa sana, na inawezekana pia watu kama hivyo wamezidukua, wamezijimilikisha, zikaanza labda kupostiwa vitu ambavyo havina maudhui mazuri, tayari ni changamoto. Na kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameenda mbali zaidi, ana influence kubwa, watu wakaamini kwamba ni yeye. Kwa hiyo sio kitu ambacho kina nani sana, kina afya. Kwa hiyo technically ni kuendelea tu kupambana na watu wetu wa cyber crime na kuimarisha ubora wa security katika masuala ya hizi device za electronics, kuona namna gani ambapo tunaweza tukafika katika hatua ambayo ina mashiko zaidi. Kwa all in all, kwangu mimi niseme ninamtakia tu heri aweze kupata moja ya silaha yake na kitendea kazi kwa upande wake.
Sawa. Ingawa kwa sasa Haji Manara hahusiki zaidi kwa Young Africans, lakini pia amekuwa akichagiza. Wanakwenda kwenye wiki ya mwananchi Young Africans, kunaweza kuwa na athari.
Athari ya moja kwa moja haiwezi kuwepo kwa sababu tayari hahusiki moja kwa moja na hawezi kutumika kama sehemu ya promo, lakini yeye kwa mapenzi yake tumeona hata ameposti kuhusiana na masuala ya jezi. Japokuwa hahusiki moja kwa moja, lakini kuna kitu ambacho kama ni mapenzi yako ndani ya moyo wake huwezi kuyatoa na ni ngumu kuyaficha mapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza isiwe na athari ya moja kwa moja kwa watu wengine ama kwa taasisi, lakini kwake individual inaweza ikawa na athari kwa sababu sehemu ya yeye kusema ni kama na mtu ambaye anakwambia kwamba ana maneno mengi ya kuzungumza, lakini amezibwa kinywa ama kinywa, yuko kwenye bahari iliyojaa maji. Kwa hiyo akifungua kinywa kuzungumza, kinywa kitajaa maji, atakufa. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi anyamaze. Kwa hiyo hapa tulipofikia ama yeye alipofikia ni kutafuta namna gani ambavyo anasecure, lakini pia kuwa na backup account ni jambo la muhimu sana na kitu ambacho kinaweza kikawasaidia watu wengi sana.
Kwa hiyo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, I mean kwenye siku ya Mwananchi, sioni kama kuna athari yoyote kwa taasisi kama Yanga, lakini ingekuwa ni mtu ambaye yuko moja kwa moja na platform zake zilikuwa zinatumika, ningekuwa ni jambo lingine. Lakini Yanga kama taasisi ni taasisi kubwa, haiwezi kutetereka kwa sababu labda Ally Kamwe amechukuliwa akaunti yake binafsi, ama Abiudi Shio amechukuliwa akaunti yake binafsi, ama ndugu yangu Kiparuka pale amechukuliwa akaunti yake binafsi. Ingekuwa ni akaunti ya taasisi tungekuwa ni jambo lingine, lakini ni akaunti ya mtu binafsi. Kwa hiyo sioni impact yake kubwa, hasa katika kuelekea siku ya Mwananchi, hususan ukiangalia wananchi wao katika climax ya burudani na furaha nyingi sana. Yote katika yote tunaangalia nini ambazo zinatokea, lakini kwake yeye kwa upande wake binafsi ndio naona kutakuwa na changamoto, lakini hivi na hivi sioni kama kwa upande wa Yanga kuna shida yoyote.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.